Huwezi amini mtu huyu aliua kuanzia mke wake, watoto wake, wakwe, wazazi na akajaribu kumuua mpaka mchepuko wake ili kuficha siri hii ndogo tu aliyoishi nayo kwa miaka 18. Yeye mwenyewe alijaribu kujiua, lakini mambo hayakuwa upande wake, hivyo akaokolewa na kukutana uso kwa uso na mkono wa sheria. Kisa hiki kimeshangaza wengi ulimwenguni na kimefanya watu waelewe kwamba kidonge cha ukweli si kila mtu anaweza kukimeza. Watu wengi hufanya kila wawezalo kuuficha ukweli, lakini katika hili mwanaume huyu amekuwa mfano wa uhakika kwamba ukweli unaweza kufichwa hata kwa kumwaga damu ya watu wengine. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hiki ni kisa cha mtu anaitwa Jean-Claude Ramond ambaye alianza tabia ya uongo katika mwaka wake wa pili akiwa chuo cha matabibu. Alikulia katika familia iliyosisitiza sana uaminifu na ukweli, japo uongo wa hapa na pale usioumiza ulikuwa jambo la kawaida. Akiwa katika shule ya matabibu, kuna jambo lilitokea. Romandi aliachwa na mpenzi wake aitwaye Florence. Jamaa akaumia moyo sana kiasi cha kushindwa kuhudhuria mtihani yake ya mwisho wa mwaka, na hii ilimaanisha kuwa hatoweza kuhitimu kama tabibu. Aliporudi nyumbani, alikaa kwa muda mrefu sana bila ya kueleza kuwa hajafanya mtihani, na kila alipoulizwa alidai kuwa mtihani ulikwenda vizuri kabisa, na matokeo yalipotoka akawaambia wazazi wake na marafiki zake kuwa amefaulu. Hakuna hata mmoja aliyegundua kuwa jamaa alikuwa anadanganya. Kwa miaka 12 iliyofuata alikuwa akijiandikisha na kujifanya anasoma tena mambo yale yale ambayo wanasoma watu wa kweli waliotakiwa kuwa naye darasa moja, na mwisho wa siku akajifanya amehitimu. Wakati fulani katika maisha yake, akiwa na maumivu ya mapenzi, akadanganya kuwa ana kansa. Kwa huruma, Florence ambaye ni msichana aliyemwacha akaamua kumrudia na wakaja mpaka wakafunga ndoa pamoja, huku jamaa akidai kuwa amepata kazi katika shirika la afya duniani, yani WHO. Romandi na Florence wakapata watoto wawili na wakahamia katika mji ulio karibu na mpaka wa Uswisi. Romandi alidai kuwa anatakiwa kuwepo hapo kwa sababu yeye ni mwanasayansi wa utafiti wa shirika la afya duniani ambalo liko huko Geneva. Huu ndio ukawa mwanzo wa maisha yake ya uongo. Kila siku alikuwa akiondoka nyumbani akidai anaenda ofisini, lakini ukweli ni kwamba alikuwa akienda sehemu na kupaki gari kisha anatulia ndani huku akisoma magazeti na vitabu. Wakati mwingine alikuwa akienda mpaka ofisi za WHO na kupaki gari kisha kuzunguka zunguka na baadaye kurudi nyumbani. Kulingana na kazi yake ambayo kiuhalisia haipo, Romandi alikuwa anadai anaenda safari za kikazi, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anashinda kwenye mahoteli mpaka siku ya kurudi, ndipo anakwenda nyumbani bila shida, akijifanya ametoka safari ya kikazi. Wakati mwingine alikuwa akienda katika jengo la WHO na kuiba vifaa vyenye nembo ya shirika hilo kama vile karatasi, bahasha na hata vitabu. Wakati mwingine alijiandikisha barua za likizo yeye mwenyewe na barua hizo alihakikisha zina nembo ya WHO, kisha alizituma nyumbani kwake ili kuwaaminisha nyumbani kwake kuwa anafanya kazi katika shirika hilo. Unaweza kuniuliza, familia ya mtu huyu iliishi kwa kutegemea kipato gani? Hapa ndipo uongo wa Bwana Ramond ulipoanza kuhesabika kuwa uhalifu. Ramond aliwaambia watu wake wa karibu kuwa kutokana na wadhifa wake wa kitaalamu angeweza kuwasaidia kuwekeza pesa kwenye akaunti zenye riba kubwa. Hivyo wazazi wake pamoja na mjomba wake aitwaye Cloud wakampa akiba zao. Hata wakwe zake pia wakampa kiinua mgongo chao, yaani pesa yote ya pensheni baada ya kustaafu na hata pesa nyingine kubwa ambayo waliipata baada ya kuuza nyumba yao. Kuna mjomba wa Florence ambaye ni mke wa Ramond aligundulika kuwa na saratani, na Ramond akamwambia kuwa alikuwa akitengeneza tiba ambayo ilikuwa katika hatua za majaribio, na tiba hiyo ni gharama sana na inaweza kumponya mtu mwenye saratani. Hivyo akamwambia mjomba wa mke wake atoe pesa nyingi, akidai anaenda kumletea dozi hiyo, badala yake akamletea dawa za kawaida ambazo zilikuwa adimu kuzipata. Miaka kadhaa baadaye, Romandi akaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine ambaye naye aliweza kumshawishi ampe pesa nyingi, akimrubuni kuwa anaenda kuziwekeza na ya kwamba mwanamke huyu atapata faida. Kati ya wote waliotoa pesa kwa Ramon, hakuna yeyote kati yao aliyewahi kuona hata senti moja. Ikafika muda baba yake Florence, yaani mkwe wa Ramon, Akawa anataka kiasi cha pesa ili aende kununua gari, lakini kuna jambo likatokea. Mzee huyu anadaiwa alifariki wiki 2 baadaye kwa kuanguka akiwa nyumbani kwake. Najiulize alikuwa na nani? Alikuwa na Ramond, tena wakiwa peke yao wawili tu. Katika ripoti za baadaye, Ramond alidai kuwa baba mkwe wake alipata ajali tu, lakini kulikuwa na mashaka makubwa. Mchepuko wake aitwaye Corinne naye akaanza kudai pesa yake na akawa serious kufanya lolote ili Ramondi amrudishie pesa yake. Ramondi akaanza kuona kila kitu chake kinaanza kufichuka. Huku upande wa pili, mwanamke mmoja kutoka bodi ya shule wanakosoma watoto wa Ramond alijaribu kwenda katika ofisi za WHO ili akaongee na Romand kuhusu masuala ya shule, lakini huko hakukuta jina lolote la mwajiriwa anaitwa Romand. Romand akijua kwamba siri zake zinaenda kufichuka, akaamua kufanya jambo la kinyama. Akaenda kununua petroli pamoja na vilipuzi, kisha akaenda kwenye duka la bunduki na kununua kifaa cha kuzuia sauti ya bunduki, akijifanya ni zawadi kwa ajili ya baba yake, hivyo akazifunga kwenye boksi la zawadi. Siku ya tarehe 9 Januari mwaka 1993 usiku, Ramondi akiwa nyumbani kwake alimpiga mke wake na kifaa kama cha kusukumia chapati, akakiosha na kukihifadhi kilipokuwa. Akamfunika mkewe na blanketi kana kwamba alikuwa amelala. Asubuhi yake siku ya tarehe 10 akaamka na kuwaandalia watoto chakula, kisha wakakaa na kutazama video za katuni. Baada ya muda akawaambia waende chumbani kwao wakalale, kisha yeye akawafuata. Wakiwa huko, Romande akawapiga risasi za vichwa watoto wake na wote wakafariki papo hapo. Baada ya kufanya mauaji hayo nyumbani kwake, Romande akaendesha gari hadi nyumbani kwa wazazi wake ambako akala chakula cha mchana pamoja, na baada ya chakula akawapiga risasi. Mama yake pekee ndiye aliyepigwa risasi akitazamana uso kwa uso na mwanae. Hebu fikiria ni kifo cha uchungu namna gani kuona mwanao anakutoa uhai huku mnatazamana. Jioni hiyo Romandi akatoka na kwenda Paris kuonana na mchepuko wake Corinne. Alipofika huko akamdanganya kuwa wamealikwa kwenye chakula cha jioni na waziri wa afya wa Ufaransa wakati huo. Wakati wanaenda akajifanya wamepotea, hivyo wakajikuta porini. Wakiwa wamesimamisha gari porini, akaamuru mwanamke huyo atoke nje na ghafla akaanza kumnyonga na waya. Corinne alijitahidi kupambana. Baada ya kuona mwanamke huyo anapambana, Romandi akaamua kumwacha, kisha akamrudisha nyumbani akimwambia asiseme kwa mtu yale yaliyotokea. Romandi akarudi nyumbani kwake na kuangalia televisheni usiku huo, huku miili ya familia yake ikiwa ndani. Baadaye sana akamwaga petroli nyumba nzima na kunywa dawa nyingi za usingizi ili ajue, kisha akawasha moto. Watu wengi katika uchunguzi wa kesi hii wanadai wana mashaka kwamba mtu huyu alitaka kujiua, kwani alikunywa dawa ambazo zime-expire halafu akawasha moto majira ya saa 10 alfajiri, muda ambao magari ya kukusanya taka yalikuwa yanakaribia. Hivyo ni wazi alijua ataokolewa. Romandi aliokolewa na tarehe 25 Juni mwaka 1996 kesi yake ikaanza. Ilipofika mwezi Julai akahukumiwa kifungo cha maisha bila uwezekano wa kupewa msamaha mpaka ipite miaka 22. Mwaka 2015 akaomba msamaha aachiliwe huru na mwaka 2019 akakubaliwa akiwa chini ya uangalizi. Kuna maeneo hatakiwi kwenda, kuna mambo hatakiwi kuyafanya na wala hatakiwi kutoka nje ya nchi.